Habari gani mfuatiliaji na mtazamaji wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana bwana, tuzungumzie kuhusiana na vitu ambavyo vinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, hii ni exclusive kabisa na ni ya motomoto. E bwana, tumekuletea ambayo inatoka kwa Juma Lokole pamoja na Zarina Hassan Zari Boss Lady, au sio?
Ya mrembo huyu ambaye ameshatikisa mitandao
Ametikisa mitandao takriban siku ya 5 leo.
mpaka tunaogopa kumuongelea sasa hivi yani, maana ukimwongelea watu wanakuvaa yani vya hatari sana.
Mpaka unaogopa kumuongelea, au sio?
Naogopa hadi kumuongelea bana.
E bwana, tunafahamu kwamba Juma Lokole ni moja kati ya wambea, ni moja kati ya wasemaji wa Insta, ni moja kati ya walopokaji sana, hasa kuhusiana na mahusiano ya Diamond Platnumz. Mara nyingi sana waga Juma Lokole anapenda kumzungumzia Diamond kwa sababu ndo mtu ambaye anamshabikia, au sio?
Sana.
Ya, lazima uzungumzie kitu ambacho unakifahamu nje mpaka ndani.
Yeah.
Na tunafahamu kwamba Juma Lokole ukizungumzia familia ya WCB basi huwezi kuacha kumtaja Juma Lokole kama chawa wa pale. Moja kati ya mreta udaku, moja kati ya mreta information kuhusiana na vitu mbalimbali ambavyo vinaendelea pale katika record label ya WCB na maisha yote kwa ujumla katika familia ya Mama Dangote, au sio?
Kweli.
Tunafahamu kwamba sasa hivi kitu kikubwa ambacho kinazungumziwa mitandaoni ni kuhusiana na hili sakata ambalo mwanadada Zarina Hassan Zari Boss Lady amelianzisha kwenye mitandao ya kijamii kutokana matusi kwa watoto, kutokana matusi kwa wanawake, watu wengine wanasema mara amedharau elimu ya Kitanzania na vingine vingi.
Kweli.
So design kama kuna makaburi tofauti tofauti yameanza kufukuliwa ya mwanadada Zarina Hassan Zari Boss Lady, kwamba kuna picha mbalimbali ambazo zinasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, nyingine zinamuonesha kama yupo sijui wanafanya seksi, kuna zingine ambazo zinamuonesha sijui alikuwa amechoka, kuna mwingine yani muuza sijui ndizi.
Yeah.
Kwa ni vitu of course ni vingi ambavyo vinaongelewa. Au wanaposti wanasema kwamba anatutukana sisi wauza magenge wakati yeye pia aishawahi kuuza ndizi.
Yeah, kweli.
Unakumbuka hiyo posti eh?
Kabisa.
Yani moja kati ya kitu ambacho niliweza kucheka kweli yani. Lakini vile vile picha mbaya CarryMastory anazidi kuzionyesha kwa watu kuhusiana na huyu mwanadada Zarina Hassan Zari Boss Lady. Sasa kipindi hayo yote yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii, jana Juma Lokole akaonekana kumposti Zari pamoja na ile familia yake yote. Alafu akaandika kwamba picha pamoja Zari the Boss Lady pamoja na watoto wake.
Yeah.
Akakomea hapo tu. Watu ni wengi sana ambao walimtukana kwenye mitandao ya kijamii kwamba oh, na wewe umeanza kujichomeka kwa Zari, umeanza sijui kufanya fanyaje kwa Zari, sijui ni nini, unajua zile.
Ya walisi labda kama vile anataka na yeye kuanza kumchokonoa, lakini watu hawajui kama yule ni mtu wa karibu sana na Diamond, alafu anajua vitu vingi sana kuhusiana na Zari, kuhusiana na Zari na Diamond, kinachoendelea, kila kitu anafahamu.
Yeah. Anajua vitu vingi ambavyo vinaendelea.
Ndio maana
Na sasa hivi Juma Lokole hawezi kumzungumzia vibaya mwanadada Zarina Hassan kwa sababu Diamond anaonekana sasa hivi yuko pamoja sana na Zari.
yeah.
Yaani anaonekana kuwapenda watoto wale, amerudi kwa Zari na nini. So Juma Lokole hawezi kumzungumzia vibaya. So jana aliposti tu hiyo picha alafu hakuandika chochote.
Yeah.
Leo hii tena Juma Lokole kitu ambacho kakifanya kwenye page yake ya Instagram ni kuweza kuposti picha ya Zari pamoja na Romy Jons. Huyu ni DJ au kakake Diamond, au sio?
Yeah.
DJ wa Diamond au ni kakake Diamond. Na hapa chini akaandika kwamba mzungu wa roho Romy Jons pamoja na Shemela wa taifa Zari the Boss Lady. Mzungu wa roho Romy Jons pamoja na Shemela wa taifa Zari the Boss Lady. Shemela wa taifa.
Unajua mimi nikahisi nahisi jamaa huyu hapa anakuwa anafanya makusudi ila atukanwe. Unajua bana, sometimes nakuwa nafikiria Juma Lokole huwa anamiss kutukanwa si na watu.
Kwa nini?
Umeona, kwa sababu unajua sasa hivi unajua kusema kwamba shemeji wa taifa, watu kuna watu ambao sio wana chuki fulani za ovyo ovyo, lakini sio chuki, yani zile chuki sio kama unamchukia mtu, lakini chuki tu ambao za kinafiki, wanamchukia Zari pasipokuwa na yani kichwa na mguu, yani wanamchukia bila sababu, unaona. Sasa kuandika vile yeye akataka anasikilizia comment za watu zitakuwaje, ngoja niandike hivi nisikilizie watu watasemaje, umeona kwamba shemeji wa taifa, alafu akamposti
Wa taifa. Na sasa hivi tunafahamu kwamba kuna sakata ambayo linaendelea la Zari na Watanzania.
na Watanzania, alafu yeye anakuja anaandika shemeji wa taifa, alafu hao ambao ni wa taifa ambao ni Watanzania wenyewe sasa bado wana chuki, wana beef na ule mtu.
Shemeji wa taifa. Wana bifu na
Je, huyu sio kwamba anatafuta kwamba afikiri je watanitukana au itakuwaje?
Yaani kwamba anamuita shemeji wa taifa wakati wa taifa wenyewe ambao ni Watanzania.
Umeona, wa taifa ambao ni Watanzania bado wana ugomvi na huyo mtu ambaye anamuita ni shemeji wa taifa. Sasa anachotaka ni nini? Umeona? Kwa hiyo bana, mimi sijamuelewa lengo lake huyu jamaa.
Aisee, umenifurahisha sana, eti wa taifa wenyewe ambao ni sisi.
Ambao ni sisi. Ila mimi si mwasili, nishatoka kule kwenye Lakini nimeshasamehe.
Hata wewe Ulitukanwa? Wewe unaona bifu na Zari?
Amna, sina bifu, ni mwanamke mpambanaji.
Ni moja kati ya watu ambao wameguswa.
Ni guso, lakini yule sina bifu naye, ni mwanamke mpambanaji.
Kwa wewe ni mtaifa ambaye huna bifu.
Sina bifu. Kwa sasa ila Juma Lokole anachoenda kukifanya ni kutafuta comment za watu. Je, wana react vipi juu ya ila hapa swala kusema kwamba Zari ni shemeji wa taifa? Umeona? Shemeji wa taifa anasubiri comment sasa ziendelee.
Huyu hapa anasema kwamba kama kawaida bendera fuata upepo, wazee wa mtelemko hawanaga maisha kabisa.
Kwa unaona washaanza kumtukana kwamba yani ni bendera fuata upepo. Diamond akisema kwamba sina mazoea na Zari, na asema nimepata mwanamke mwingine yupo Kigoma, ataanza kusifa kule, mtoto si mtoto wa Kigoma kule, mtoto kabila moja, mtoto ni nini? Unajua zile.
Hatutaki makabila mengine sisi.
Hatutaki makabila mengine sasa hivi, si hakuna, yani sasa hivi hakuna sasa hivi. Unaona? Ikitokea Diamond akasema ngoja natafuta mwanamke kutoka Rwanda, utasikia anasema sisi tumeshapanga kuzaa na East Africa nzima. Tukitoka Rwanda tunaingia Burundi. Sisi mpango wetu ni kuzaa na East Africa nzima. Umeona? Kwa bana Juma Lokole bana ni bendera kifuata upepo. Kama hapa aliyesema ile comment akasema bendera kifuata upepo. Umeona?
Anasema bendera fuata upepo, wazee wa mteremko hawanaga maisha kabisa.
Unaona bana.
Anakula kwa kufuata kwa nani, kwa kupitia Mondi. So lazima afuate bendera.
Anakotaka kwenda bosi wake na anaenda kule.
Huyu hapa anasema kwamba mwanaume mbea huyu. Kuna mwingine akisema kwamba kumekucha kumekucha. Anasema kwamba sasa mchafu kawa msafi, mambo ni moto.
Ni hatari sana.
Zari alikuwa amechafuliwa. Lakini sasa hivi huyu hapa anasema Zari kawa mchafu kawa msafi.
Kashasafishwa. Sasa unajua bana, watu ambao sisi hatufahamu, unajua Zari sometimes kuongea vile kwamba mimi sina mpango kurudiana na Diamond wala Diamond hana mpango. Sometimes tu ni zile mechanism za kujidefense kwamba asionekane kwamba ni kuna kitu ambacho kinaendelea na Diamond.
Okay.
Lakini mimi naamini hao ni wazazi na wameishi, wana watoto wawili, wamewahi kuishi wote.
Unaamini sana katika kupasha kiporo?
Ya, mimi naamini sana yani Lazima watapasha.
Katika kupasha kiporo.
One day lazima watapasha. Mimi naamini kabisa. Hizo hapo unajua Diamond anaweza kaenda kupiga show USA, nani wapi SA kule South Africa.
South Africa.
Mimi naamini hata kama atafikia hotelini lazima tena kwenye familia yake. Na kifika kwenye familia yake kuna ile kuonana kuhagi nini, jamani, miss you too, it's long time, siona joto lako, mtoto wa Kimadale, mtoto mwenyewe.
atamkumbatia,
Tibu nayo anaona
analamba lamba pale lips.
Anavimba afu. Diamond mimi namuelewa, aweza kamwacha salama, unaona? Kama hivi tukushoa vipi hata mara moja hivi tukachemsha kiporo, jamani. Fresh tu wewe mwenyewe tu unajua mimi nimekusubiri, na vitu kama vile.
Na Zari sasa hivi hana mtu.
Hana mshikaji Diamond, hana mwanamke.
Wote wana hambala.
Wote ni masingle, single lady na single boy. Hasa hapo ni hatari. Kwa lazima one day watakuja wapashe viporo.
Watakuja wapashe kiporo.
Kwa hiyo huyu jamaa bana Juma Lokole anatafuta tu kutukanwa.
Anatafuta kutukanwa. Maana anasema kwamba shemeji wa taifa alafu wa taifa wenyewe wameuziwa.
Wapo kwenye ugomvi. Umeona?
Huyu hapa anasema kwamba tutaweka wapi sura zetu sie Juma Lokole?
Ni hatari sana, unaona? Wanaulizana endapo sasa akija watu wanasema wamtaki, afu nyie hamtaki, afu siri ya ndani hamjui kinachoendelea ni nini. Yeye Diamond anajua ladha gani anayoipata kwa yule mwanamke. Yule mwanamke anajua ladha gani anayoipata kwa Diamond. Kwa sisi tuwahi kulopoka kulopoka na watoto wao wana akili.
ndani hapo
Mtoto wake genius yule. Tifa genius.
Anasema amezaliwa na talent.
Siku moja Watanzania tutajivunia kuwa na mtoto yule. Na yule mtoto yule anaweza kufungua hata rekodi label kubwa kidunia.
Unafiki sasa.
Hamna, mimi naongea ukweli kwa sababu yule kujivunia manake anasema one day mtakuja mu appreciate na mjivunie mtoto kama sisi tuna mtoto wetu Mtanzania ambaye anafanya vizuri huko duniani. Anaweza kufunga rekodi label kubwa sana duniani. Inaitwa WCB. Ya hatari nyingine tena inaitwa Part 2.
WCB2.
Kwa akawa nisimamia mtoto wake afu yule ndo akawa ni rekodi kubwa kidunia.
Duniani.
Kwa hiyo ndio tujivunia mtoto wake.
Aisee, huyu hapa mwingine anasema kwamba kumekucha sasa Aristote.
Ni hatari, wanamsubia Aristote afu hajaongea kitu chochote bana.
Aristote kaongea.
Ameshaongea?
Anasema yeye hata Zari akirudiana na Mondi, kuhusiana na ugomvi hajaongea. Lakini alisema Zari kurudiana na Mondi ni kawaida.
Ni kawaida.
Wala yeye haoni tatizo. Japokuwa ni mtu kana sana. Na akasema kwamba hivi mimi mtu mimi asinichukie kwa sababu mimi nafuata mo bosi yuko wapi?
Umeona?
Ndio hivyo bwana. Weka comment yako hapo chini asitopita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.